Nakaribisha watu wote ambao wametoka nje ya Tanzania kwa ajili ya kongamano hili. Wasonge hapa mbele wakiwakilisha nchi zao walizotoka. Chineke, oh, thank you for your mercy.
Lord, I'm amazed how you show
Your mercy.
Chineke,
Chineke, oh, thank you for your mercy.
thank Lord, I'm amazed
Lord, I'm amazed
how you show me mercy.
your mercy.
Chineke,
Chineke, oh, thank you.
thank you for your mercy. Lord, I'm amazed how you show me mercy.
Chineke,
Chineke, oh, thank you for your Lord, I'm amazed. Lord, I'm amazed
Lord, I'm amazed
how you show
show me mercy.
Chineke,
Chineke, oh, thank you for your mercy.
Lord, I'm amazed. Lord, I'm amazed how you show me mercy.
Lord, I'm amazed. Oh, Rabba Shakarabasi.
Chineke, oh, thank you for nashangazwa.
Shandarabakara. Rabakarabasaka. Rabakarabasaka.
Wewe Yesu,
Rabakarabasaka.
Yesu,
Rapakoramandarabasaka. Rapakarabasaka.
nashangazwa.
Rabakarabakora. Rapokoramandarabakoromusika.
Nashangazwa.
Kama una mtu au ndugu yako au mtoto au mzazi anasoma au anaishi nje ya nchi na unataka kusimama kwa niaba ya nchi ambayo ndugu yako yuko, unaweza ukasonga hapa mbele ili hiyo nchi itunze mtoto wako, itunze. Kama kuna nchi unafanya nayo biashara na unataka iwe msaada kwenye biashara yako,
Nashangazwa na rehema zako
nyanyua mikono yako kwa Mungu.
Yesu, asante kwa neema.
Raba karaba shakaraba sema.
Nashangazwa na rehema zako Yesu, asante kwa neema.
Yes, yes.
Nashangazwa
Yes, yes, yes.
na rehema zako Yesu, asante kwa neema.
Yes, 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 yes. Asante kwa rehema.
Nashangazwa
Nashangazwa
na rehema
na rehema.
wewe Yesu,
Mikono yako kwa Bwana, mweleze Mungu, ungepewa nafasi ya kusimama mbele ya kiti cha rehema, alafu Mungu akuambie unataka nifanye nini kwa ajili ya hiyo nchi unayoiombea, utamwambia nini? Mungu akikupa nafasi ya kukuambia omba lolote kwa ajili ya nchi hiyo ambayo unataka kuiombea, utaomba nini? Rapa korobo shaka ramandarabakora rasekeriandarabako. Na mimi nimepewa ya kwangu ya kuombea mataifa hayo. Rapa karamashanda raka karabashaka rapandarabakora. E Mungu, wewe uliye mwingi wa rehema, wewe uliyeleta na kutengeneza mataifa na kuweka mipaka ya nchi zao, wewe ni Mungu uliye hai, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Tunasoma katika kitabu cha Ufunuo ile sura ya 10 ulichomuonyesha Yohana, aliona malaika ambaye juu ya kichwa chake kilikuwa na upinde wa mvua, kuonyesha ya kwamba wewe ni Mungu ambaye unashika maagano juu ya watu wako, juu ya mataifa mbalimbali. Na mguu wake mmoja ulikuwa juu ya nchi na mguu wake mwingine ulikuwa juu ya bahari, na mkononi mwake kulikuwa na kitabu kimefunguliwa kidogo. Rapa karama shandarabakora rapa karama shaka. Ukasema na Yohana aende akachukue kile kitabu, aweze kuchukua kile kitabu, ale hicho kitabu, na mdomoni mwake kitaweka asali, na tumboni mwake kitaweka kitu kingine. Rapa korabashanda rapandarabashata rakakarabashaka resandarabakora resendarabakarabashanda rakarabakoria saka. Na ukasema naye, toa unabii kwa upya, toa unabii tena juu ya watu hawa, juu ya mataifa haya. Reseta rakaramandarapa reseka, ili kuonyesha kwamba kila taifa unalo neno ambalo limeandikwa kwenye kitabu chake. Kila taifa lina kurasa ulizozipangia kwa ajili ya nyakati zake. Kila neno ambalo umelitamka juu ya taifa, neno lako linatuambia unaliangalia upate kulitimiza, unaliangalia upate kulitimiza. Rapakoramandarapaka rakokoriandarabakariandara rekarabakariandarabakara resakarabakarabakariyandara resakaramandarabako rekarabakoriandarabakara. Hili ndiyo neno la Bwana ambalo Mungu anasema na taifa lililowakilishwa katika maombi haya. Hili ndiyo neno la Bwana ambalo Mungu anasema na taifa ambalo watu wake wanatufuatilia kwenye YouTube mahali popote pale, na wanaomba kwa ajili ya taifa mahali waliko. Hili ndiyo neno la Bwana ambalo watu wanaomba kwa ajili ya ndugu zao ambao wako kwenye mataifa mengine, na kwa sababu hiyo wanaombea mataifa mengine. Rakakariandara pakora. Sikia neno la Bwana, ninaleta roho ya uamsho katika taifa lako. Resatarabakoriandarabako, uamsho wa kumpenda Mungu, uamsho wa maombi, maombi ya kuombea kazi ya ufalme wa Mungu katika hilo taifa, maombi ya kuombea uinjilisti uweze kuamka kwa upya tena ndani ya taifa hilo, watu waamke tena kama zamani, kutembea katika nyumba zao na nyumba za watu, kushuhudia nyumba kwa nyumba, kitu ambacho kilikuwepo zamani kwenye taifa hilo na kikapotea na kikapotea. Sikia neno la Bwana katika uamsho huo, Mungu anaamsha tena, Mungu anaamsha tena, Mungu anaamsha tena, Mungu anaamsha tena Kushuhudia nyumba kwa nyumba, kushuhudia kijiji kwa kijiji, kushuhudia ofisi kwa ofisi, kushuhudia kitanda kwa kitanda hospitali, kushuhudia kile ambacho Mungu anataka katika siku hizi za mwisho. Katika roho huo wa uamsho, Mungu anaweka kiu ya kuona mavuno katika siku hizi za mwisho ya roho za watu kumgeukia Bwana katika taifa lako hilo. Rasikaramandarapaka rasandarapaka randarapaka rasakaramanda resandarapaka rakarabakariasaka. Hili neno la Bwana kwa ajili ya taifa lako, kwa ajili ya taifa lako na kanisa lililoko katika taifa lako. Hili ndio neno la Bwana. Uamsho wa maombi unakuja kwenye kanisa lako, unakuja kwenye kanisa lako, unakuja kwenye kanisa lako, na matokeo kuonyesha kwamba Mungu amejibu. Idadi ya watu wanaokuja kwenye ibada inaongezeka, itaongezeka, inaongezeka, itaongezeka. Wale waliokuwa kwenye ibada na waliacha kuja, roho wa uamsho unamfuata huyo mtu nyumbani, unamhimiza kuja kwenye ibada, unamhimiza kwenda kanisani. Watakaa kanisani mpaka mchungaji atawaomba warudi nyumbani. Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, wewe ndiye unayeliangalia neno lako upate kulitimiza. Amsha roho ya ibada katikati ya watu wako, pamoja na kwamba wanaweza wakaingia kwenye ibada katika vyombo vya habari, katika mtandao. Rudisha roho ya ibada sawasawa na neno lako ulilosema, tusiache kukutanika, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. E Bwana, watu waende kwenye ibada, majengo ya ibada yawe madogo kwa sababu ya watu kuongezeka. Rasa taramandara rakakarapaka, katika roho wa uamsho huo, katika jina la Yesu, amsha roho za wachungaji, amsha roho za watumishi wako kwa ajili ya kutunza kondoo hao, kwa ajili ya kuwa na chakula cha kutosha kwa ajili ya kondoo hao, kwa ajili ya kuwa na chakula ambacho kinatolewa kwa majira yake, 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 kwa majira yake. Rapakariandarabaka, katika roho huo wa uamsho, e Bwana, jibu maswali ya watu wako, jibu mahitaji ya watu wako. E Bwana, thibitisha neno lako kwa ishara na miujiza, kwa ishara na miujiza, isiwe inapatikana kanisa moja moja. E Bwana, kila kanisa wamuone Yesu, kila kanisa wamuone Bwana akitenda kazi. Rasekoroboshanda rakarabashanda rabasira rapakoriandarabakora rapakariandarabakora. Katika roho huyo wa uamsho, anaamsha tena mikesha, mikesha ya maombi, mikesha ya maombi, mikesha ya fellowship ambayo ilikuweko ikapotea, ambayo ilikuweko ikapotea. Rasa karabakora, rasa karabako. Ninaona watu wakija kwenye ibada za mkesha, ninaona watu wakiomba bila kulala usingizi, ninaona neno likipita lenye kuamsha tena kiu ya kumpenda Mungu, kiu ya kumpenda Mungu. Rasa tarapakora rakaramandarabako rasa karabako rasa karabako rakariamandarabako rasanda rapa rakaramashandarapa rakakoriandarapa rakokoriasika rekandarapako rekarabaka rapakoriandara rapakokoriandara. Ninaona roho, ninaona roho, ninaona roho, ninaona roho ya matengenezo, roho ya matengenezo, roho ya matengenezo, kampuni kwa kampuni, familia kwa familia, mtu kwa mtu, kanisa kwa kanisa, huduma kwa huduma, kijiji kwa kijiji, nchi na nchi, taifa na taifa. Resekaramandara rasakarapako rapagaramashanda reshendaramashanda rapakoramanda resendarapaka rekandarapasha rekarapasha rapakoramashanda rekandarabaka garabakoriandarabasera rekamandara resandarabakoria rekarapakariandara rekarapaka resekarabako rekandarabakoriandarabakora rakakarabasara. Ninatabiri e Bwana juu ya watu wako katika nchi hizo, e Bwana, kipato chao kuongezeka, Ili na wao waongeze utoaji wao, kipato chao kuongezeka, ili Bwana waongeze na utoaji wao kwa ajili ya mahitaji ya kazi yako iliyoko mbele ya mataifa haya, mbele ya watumishi katika mataifa haya, mbele ya kanisa katika mataifa haya. Rasakaramashanda rapakoriandarapaka rasakarabakora rakokoriandarabakora. Ninatabiri juu ya mataifa haya wa kwamba Mungu anawanyanyua wakina Yusufu watakaosimama katika zamu zao, wananyanyuliwa wakina Daniel watakaosimama katika zamu zao, wakina Debora watakaosimama katika zamu zao, wakina Ana nabii watakaosimama katika zamu zao, watakaokaa hekaluni na kuomba na kuomba kwa ajili ya maneno ya unabii yaliyotamkwa katika mataifa yao. Watakaa katika maombi na kumkumbusha Bwana na kumhimiza Bwana na kumhimiza Bwana na kumwambia Maranatha, Bwana anarudi. E Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninaomba kwa ajili ya kila mmoja ambaye amekuja na kuwakilisha taifa lake. Mungu, naomba usimsahau, naomba usimsahau, naomba usimsahau, naomba usimsahau, naomba usimsahau, naomba usimsahau, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, katika jina la Yesu, gusa maisha yake, gusa maisha yake, asiwe mtu wa kubaki, asiwe mtu wa kubaki, asiwe mtu wa kubaki. Rabashakarosi, rabashaka, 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 rapakorobashaka, rapakorabashaka,
Lord, I'm amazed for how you show me mercy. Chineke mo, thank you for mercy.
rapakorosika karabashata,
Lord, I'm amazed for how you show me mercy.
rapakorosika, rapakorosika,
Chineke, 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 Chineke mo, Chineke, Chineke. Raboseke. Oh! Yes, Father. Thank you, Lord. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, thank you. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Nashangazwa na rehema zako Yesu, asante kwa rehema. Nashangazwa mimi na rehema zako Yesu, asante, asante, nashangazwa. Oh, na rehema. Yesu, Yesu, Baba, nashangazwa na rehema. Wewe Yesu, wewe Yesu, wewe Yesu, Baba, Zangu Yesu, funua neema yako na kwa marafiki zangu Yesu. Oh, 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 oh. Teterendere boriendere, teterere, terebo sande, teterebo, teterebo rianderebo, terebo rianderebo senderebo. Ndiyo Bwana, tunashangazwa na neema yako. Ninashangazwa na neema yako. Bila neema yako tusingekuwa hapa. Bila neema yako tusingefika hapa. Umbali uliotutoa ni mkubwa Yesu. Umbali uliosafiri na sisi ni mkubwa. Hatua ulizotubeba ni kubwa. Hatua ulizotuchukua ni nyingi. Bila neema yako tusingefika hapa. Yesu, hatukustahili, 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 hatukustahili. Hey, hey. Oh. Nashangazwa na neema zako Yesu, asante kwa neema. Nashangazwa na rehema zako Yesu, asante kwa neema. Unaweza mwambia kwa kinywa chako, imba kwa kinywa chako, Yesu asante. Tunaweza kuimba pamoja, mwambie tena, Yesu ndio. Mpaka kule nyuma unaweza kaongeza sauti yako na shangazwa. Yesu ndio. Tena mwambie nashangazwa. Yesu ndio. Wanaona neema ya Mungu aongeze sauti, nashangazwa. Oh! Yesu Yesu tena rudia, nashangazwa. Oh! Yesu Yesu tete, oh,